شكرا يا ربي.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo tupo katika babu fadli aljamaati wa ujubiha, pamoja na uwajibu wake. Mlango unazungumzia ubora wa swala ya jamaa pamoja na uwajibu wa swala ya jamaa. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abdillah ibn Umara, kutoka kwa Abdillah ibn Umara radhiyallahu anhuma, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, amesema salatul jamaati, swala ya jamaa, afdalu min salati alfardh, ni bora zaidi kuliko swala ya mtu peka atakayeswali peke yake, bisabi au bisabi wa ishirina daraja, kwa daraja 27. Maana mtu ambaye atakayeswali swala ya jamaa anapata daraja hii, sawa eh? Na mtu ambaye atakayeswali peke yake anapata daraja ngapi?
Moja.
Anapata daraja moja. Naam.
Kwa maana anazidiwa daraja 26.
Anazidiwa daraja 26. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, as-salatu ar-rajul fi jama'ati, swala ya mtu akaswali katika jamaa, tudhaafu ala salatihi, basi nalipwa zaidi katika swala yake, fi baitihi, kuliko mtu kaswali nyumbani kwake, sawa eh? Wa fi suqihi, pamoja na sokoni kwake, 25 dhifan, sawa eh? Malipo ya daraja 25. Ya maana kwamba mtu kuswali nyumbani kwake pamoja na kuswali sokoni kwake, basi analipwa mara mbili zaidi akiswali jamaa kuliko akiswali nyumbani kwake na wapi? Sokoni kwake. Wadhalika, na jambo hilo, annahu idha tawadda, hakika yeye akitawadha, fa ahsana aludhua, akafanya vizuri udhu wake, thumma kharaja ila almasjidi, kisha akatoka kwenda wapi? Msikitini. La yukhrijuhu illa salatu, hakutoka katika huko kutoka kwake isipokuwa swala tu. Lam yakhut khatwata illa rufi'at lahu biha daraja, hakupiga hatua isipokuwa hatua hiyo kuelekea msikitini. Illa rufi'at lahu, isipokuwa atanyanyuliwa kwake yeye kwa hizo hatua, biha, kwa hizo hatua, daraja nini? Daraja. Wahattu anhu biha khati'atu, na atafutiwa kwa hatua hizo kuelekea msikitini au kuelekea kuifanya ibada, khati'atu, madhambi, makosa yake. Basi kila hatua anavyoipiga basi anafanyeje? Anafutiwa. Uzuri ulioje katika Uislamu. Fa idha salla, basi pindi atakaposwali huyo Muislamu, lam tazal malaikatu, hawatoacha kuwa malaika, tusalli alaihi, wanamsalia, wanamwombea dua juu ya mtu huyo ambaye mwenye kusuali, muda ambapo anaendelea na ibada zake. Maadama fi musallahu, muda ambapo huyo mu'min yupo katika nini? Musalla. Musalla ni sehemu ya ibada, sawa eh? Allahumma salli alayhi, wataomba hivi malaika, Allahumma ighfir lahu, e Mwenyezi Mungu msamehe, Allahumma arhamhu, Mwenyezi Mungu muhurumie, mrehemu. Wala yazalu fi salati ma man tadhara salata, basi hawatoacha hivyo kumwombea fi salata, katika swala, ma muda ambapo intadharu salata, mpaka kukomea katika swala yake. Malaika watakuwa wanazidi kumwombea dua mtu huyo.
Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu, an Abi Huraira radhiyallahu anhu au anhuma anhu qala.
Hapo hapo ustadhi kidogo. Kwenye hii swala ya malaika, malaika wakiwa wanaomba kwa swala inahesabika ni dua
Ni dua, naam.
na wanadamu
Ni rehma,
Mwenyezi Mungu.
hiyo pia ni dua. Ni dua.
Hii si swala ya Mtume
Hii swala si ya Mtume tu,
Inakuwa ni dua. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
ni sahihi.
athqalu salati, nzito katika swala, ala almunafiqina, juu ya wanafiki, salatul ishai, swala ya nini? Swala ya isha. Kwa hiyo wanafiki swala hiyo kwao ni nzito mno. Wa salatul fajr, na swala ya alfajr ni swala nzito hiyo kwa watu wanafiki.
alfajiri,
Walau ya'lamuna, basi lau wangejua hao wanafiki, ma fiha, yale yenye kupatikana katika swala, la atauhuma, wangeziendea.
Huku umekuja la fihima, la ma fihima,
Mkuja la walau ya'lamuna, na lau wangelijua, ma fiha, imekuja fihima eh?
fihima, fihima
Si hizo mbili,
Ma imekuja mwishoni,
huku yamekuwa
kwa nini imekuja hivyo?
ma fihima vile vinavyopatikana katika
ma fihima
Ikija ma fihima bi maana itakuwa inahusu swala mbili, si ndio?
isha na
Hapa ikisema ma fiha itakuwa
ni yake hapo, amekusudia amekusanya vyote.
moja moja moja.
moja moja. Haya, la tauhuma, wangeliendea hizo swala mbili, walau habwan, japo kwa kutambaa. Habwan, japo kwa kutambaa. Walaqad hamamtu, na hakika nilikuwa na himma. Tuko pamoja eh?
Na
Naam,
An amura bisalati, kuamrisha swala, fatuqamu, na ikasimamishwa. Thumma amura rajulan, kisha nimwamrishe mtu, fayusalli binnas, awaswalishe watu. Thumma antaliq, kisha niondoke, mai birrijali, pamoja na mimi na watu, maahum, wana wao hao watu, huzmun, mzigo, min hatabi, ambao unaotokana na kuni. La yashhaduna sala, kuwaendea wale wasioshuhudia swala. Fa uharriqu alaihim buyutahum, ili niunguze majumba yao, binnar, kwa huo moto. Kwa hiyo hapo tunaona makemeo makali ya huyu sahaba, jinsi nafsi yake inavyomuuma kwa wale ambao wasiohudhuria swala. Na hii hadithi inajulisha kwamba watu wajitahidi sana kuswali katika nyakati za swala. Alhadithu rabi'u, hadithi ya nne, an Abdillah ibn Umara radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, amesema fala yamna'uha, asimzuie huyo mwanamke. Qala, kisha akasema, faqala, akasema Bilalun, Bilali ibnu Abdillah, wallahu, itakiwa wallahi, si ndio eh? Ni kiapo,
ngune wallahi mkuje wallahi.
imekuja wallahi. Kwangu ameandika wallahu, hii ni kiapo. Wallahi lanamna'unnahunna. Habala alaihi, akamgeukia juu yake Abdullah. Nani? Abdullah. Fasabbahu sabban sayyi'a, akamsema maneno mabaya, akamsema maneno mabaya.
sio kumtukana.
Akamsema maneno mabaya. Ma sami'tuhu, sikumsikia kutoka kwake, sabahu mithlahu qattu, akimtukana mfano wa vile alivyomtukana. Maana kwamba hakuwahi kusikia matusi kama yale au maneno mabaya kama yale ambayo yasikia. Waqala, na akasema, ukhbiruka, na kupa habari, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wataqulu wallahi la namna'ahunna, hata wakataza. Naam.
Maana akawa anatukana.
Wa fi lafdhi nini? Wa fi lafdhi, na katika tamko jingine, la tamna'u ima Allahi masajida lillah, atutowakataza wanawake wanaoenda kwa Allah na misikiti ya Allah. Sawa, eh? Hatutowakataza wanawake wenye kwenda kwa Allah na misikiti ya Allah. Alhadithu khamisu, hadithi ya tano. An Abdullah ibn Umara qala sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilisali pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam rak'ataini kabla dhuhuri. Huna eh? Raka mbili kabla dhuhuri, wa rak'ataini ba'daha, na raka mbili baada ya dhuhuri, wa rak'ataini ba'da aljum'ati, na raka mbili baada ya Jumaa, wa rak'ataini ba'da almaghrib, na raka mbili baada ya maghribi, wa rak'ataini ba'da alishai, na raka mbili baada ya isha. Wa fi lafdhi, na katika tamko jingine, fa amma almaghribu, amma sala ya maghribi, wal ishau, pamoja na isha, wal jum'atu, na jumaa, fa fi baitihi, aliswali nyumbani kwake.
Hizi ni sunna
Hizo ni sunna. Wa fi lafdhi, na katika tamko jingine, anna ibnu Umara, hakika huyo Umar au kijana cha Umar, qala, amesema, hadathani, amenisimulia mimi Hafsatu, nani? Hafsa, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, kana yusalli sajdataini khafifataini, alikuwa kiswali sijda mbili nyepesi, baada ma yatalau fajr, baada ya kuchomoza alfajr. Alhadithu sadisu, hadithi ya sita, wa huwa hadithu Aisha, nayo hadithi ya nani? Ya Aisha. Annaha, hakika yeye, qalat, amesema, lam yakunin nabiyu sallallahu alayhi wasallam, hapakuwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ala shay'in, juu ya kitu, minan nawafil, miongoni katika sunna, ashadda, anatilia mkazo mno, taahuda minhu, kwenye kuitekeleza hiyo sunna, ala rak'atai alfajr, juu ya raka mbili za alfajr. Wa fi lafdhi almuslim, na katika tamko la Imamu Muslim, rak'ata alfajr, raka mbili za alfajr, khairu min dunya, khairu min ad-dunya, kuliko yale yaliyomo ndani ya dunia au kuliko dunia, wa mafiha, na yale yaliyomo katika nini, ndani ya dunia. Haya, babul adhani, huu ni mlango wa adhana. Babul adhani, huu ni mlango wa adhana. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema umira Bilalun, aliamrishwa Bilali, an yashfa'a al-adhana, afanye shafaa adhana. Shafaa mnajua?
Shufa vitu vingi.
Afanye shafaa. Wayutira al-iqama, na afanye witri katika nini? Iqama, maana kwamba moja, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ndio witri. Thani, hadithi ya pili, an Abi Juhaifa Wahbi ibn Abdillah As-Suwai qala, amesema ataitu nabiya sallallahu alayhi wasallam, nilimwendea mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa fi qubba, na yeye alikuwa katika hema.
Lahu hamraa min udmi, hema ambalo humrau lenye rangi nyekundu, min udmi limetengenezwa kutokana na ngozi.
Huko imekuja Adam.
Adami umdi, sawa eh?
Ngozi
Min udmi imetengenezwa kutokana na ngozi.
Ni udmi.
Udmi imetengenezwa kutokana na ngozi. Qala, akasema fakharaja Bilalun, alitoka Bilal biwadhui, pamoja na maji ya nini? Ya udhu. Famin, bas kuna miongoni katika masahaba nadhih, walitumia mabaki ya hayo maji. Uko nasema
Endelea.
haya, wamin famin, bas kuna katika masahaba nadhih, walitumia maji yaliyobaki ambayo Mtume saa salam alichukulia udhu. Wanail, na ambao walichukua yaliyobaki kwa masahaba. Sawa eh? Bimaana kwamba Mtume alitawadha yale maji yaliyobakia kwenye chombo, wengine walienda kutawadha masahaba, na waliotawadha katika masahaba wengine wakayachukua yale waliobakisha masahaba wakatumia wao. Na hii hadithi watu wengi sana wameitumia vibaya. Watu wanahisi kwamba Mtume alivitawadha yale mabaki, watu ndio wakawa wanapukutia, yani wanagombania maji yanayotoka yale baada ya hudhu. Sawa eh? Kama kutaka, kama baraka wenyewe wanasema. Sawa eh? Yale maji ambayo ananawa maswahaba walikuwa wanaingia kuyagombania yale maji ambayo mabaki yake. Hapana, mabaki anakusudia ni mabaki kwenye chombo kwamba
Ametia udhu maji
maji yamebaki, maswahaba ndio akachukua yale mabaki yaliyobaki, wakaenda kufanyeje? Wakaenda kuchukua na yale yaliyobaki tena kidogo, wakaja wengine, ndio hivyo mpaka wakaenea wote katika kuchukua udhu.
wengine na
Qala, akasema fakharaja an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akatoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaihi hullatun humrau, amevaa joho jekundu, amevaa joho jekundu.
Allahumma salli. Katika hiyo kuba
Hulla bi maana alitoka kwenye, alikuwa ndani kwenye ile kuba, kisha akatoka amevaa joho jekundu. Kaanni, kana kwamba mimi, andhuru ilayya, namtazama juu yake, bayadhi saqaihi, uweupe wa saki yake. Saq, mnajua saq ni huu muundi wa mguu. Alikuwa akitazama hilo. Qala, akasema fatawadda, akatawadha. Wa adhana Bilalun, na Bilali akafanyaje? Akaadhini. Qala, akasema fajaaltu, basi nikafanya atatabbau fau hahuna wa hahuna, na ufatisha mdomo wake na ufatisha mdomo wangu huku na kule, bimaana Allahu akbar, Allahu akbar, alikuwa akizungusha sawa kwenye adhana.
Huyo anasema hivi nani mtume?
Bilali huyu
Bilali ndo alikuwa anaadhini, alikuwa anafuatisha
anafatisha huyo ni yeye mwenyewe, yeye mwenyewe Bilali.
mtume yeye mwenyewe.
Yaqul yaminan, anasema huko kufatisha mdomo wake huku na huku kuliani, washimalan, pamoja na wapi? Koshotoni. Hayya ala sala, kwenye maneno haya njoeni katika swala. Hayya ala fala, njoeni katika kufaulu. Thumma rukizat lahu anaza, kisha akauchoma kwake yeye mkuki, maana akauchoma chini, sawa eh?
Huyo Bilali.
Fataqaddama Mtume huyu sasa akachomeka mkuki chini, Mtume saa sallam, anazatan nini, kijimkuki. Fataqaddama, akatangulia mbele, wasalla dhahara wasalla.
Dhuhra, akaswali adhuhuri rakaataini, rakaa mbili. Alikuwa ni salatu musafir, si ndio eh?
Ah, ni kwenye safari.
Kwenye safari. Thumma, kisha, lam yazal yusalli rakaataini, hakuacha kuwa mwenye kusali raka mbili, hata raja ila almadina, mpaka aliporudi katika mji wa nini? Mji wa Madina, mpaka aliporudi katika mji wa Madina. Alhadithu thalithu, hadithi ya tatu, an Abdillah ibn Umara radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yeye amesema, inna Bilalan, hakika Bilali, yuadhinu billaili, anaadhini usiku, fakulu washarabu, kuleni na mnywe, hata tasma'u, hata tasma'u, kwangu imekuja hivi
Hata yuadhina. Eh.
mpaka msikie au mpaka aadhini adhana Ibnu Ummi Maktumi, adhana ya nani? Ibni Ummi Maktumi. Alhadithu rabiu, hadithi anne, an Abi Saidi Alkhudri.
Kwa hapo ustadhi, tunapata mapicha kwamba Bilali alikuwa anaadhini adhana ya kwanza, adhana ya pili anaadhini Ummi Maktum amla.
Adhana kwanza yuko Bilal, adhana ya pili Ummi Maktum.
Kwa hiyo ikiadhiniwa adhana ya kwanza pale unaruhusiwa kupiga
Kula.
Kama sisi vile tunavyofanyaga.
Alhadithu rabiu, hadithi anne, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sami'tumul adhana, pindi mtakaposikia adhana, faqulu mithla ma yaqul, semeni mfano anayoyasema, bimaana kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, na nyinyi mnayasema hivi. Katika riwaya nyingine atakapofika katika hayya al falah, pale ndo la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, ndo hapo. Tusimame hapo eh?